Karibu Governor.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the family ya baba yetu, kuka wetu, IG and the whole family, mawaziri wale tuko na wao, wabunge wetu na viongozi pamoja na marafiki wetu wale wameweza kututembelea hapa katika Laikipia na watu wetu wa Laikipia. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mimi nataka kuchukua hii nafasi ya kipekee sana kuleta rambirambi zetu, kuleta pole zetu kwa familia ya guka wetu, familia ya IG. Najua kwamba nilikuwa hapa na nimekuwa hapa kuleta pole zangu on the behalf of the great people of Laikipia, na kwa hivyo bado tunaendelea na kusema poleni sana. Tuyakubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ile heshima tunaweza kupea baba yetu ni kama vile ametusomesha, kama vile ametuambia tukae na amani na tupendane na tukiwe watu wa high integrity. Kwa hivyo mimi tu ni ombi ya kumwambia on behalf of these people ya kwamba Mwenyezi Mungu aendelee na kumpatia nguvu, Mwenyezi Mungu aendelee na kumpatia amani. And may God give you comfort and grace and favor be upon you. Kwa sababu leo tuko na mgeni wetu, ndugu yetu, rais wetu. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu wakati mgeni amekuja na zaidi sana rais wetu, ni mzuri sisi kama watu wa Laikipia tunampatia nafasi na ndiye aweze kunena pamoja na sisi, kwa sababu mimi mara nyingi na wakati wote tuko hapa mashinani, tunaweza semesana ikiwa kuna jambo tunaweza semesana, na kwa hivyo leo ni siku ya rais tuweze kumpatia nafasi kubwa. Lakini kado na kabla niite mheshimiwa waziri wetu Rebecca ndiye aweze kutambulisha wengine na kukaribisha rais, mimi nataka rais dakika moja kusema tunakushukuru sana. Tumeona mengi yale umetufanyia, na zaidi sana tunataka kuchukua hii nafasi kukushukuru kwa sababu ya watoto wetu wanne wale kando na wengine wale umeweza kuwatambua na kuwapatia nafasi. Tuko na mheshimiwa wetu Rebecca, ni waziri wetu kutoka Marumanet, na tunakushukuru. Tuko wetu Patrick Mariru, tunakushukuru na tunaendelea na kukushukuru. Tuko na PS wetu Sylvia Museya, ni mtoto wetu kwanza kutoka hii ward ya Tigithi ward, na tunakushukuru sana. IG hata umeona mahali ametoka hapa. Kwa hivyo wakati tunaona kuna security katika Laikipia, ile wakati huu tunajivunia security na amani katika hii county ni kwa sababu kuna viongozi umeweka ndani ya serikali yako, na kwa hivyo ndio mara nyingi hatukusubui kwa sababu tuko na wao. Nataka kukushukuru kwa sababu kuna kilio kimekuweko wakati mwingi. Wakati umekuja unasikia watu wanakuomba either NPR, wengine wanakuambia tunakuomba ya kwamba tuondolee dofu. Lakini kupitia waziri wetu ule tupatia hapa Rebecca, tuko na PS wetu. Nataka kuhakikishia kwamba ile miradi inaendelea na inaendelea sawa, na najua hivi karibuni tutakuja kufungua. Asanti kwa sababu ya vile Mheshimiwa Kiunjuri amesema, kwa sababu ya zile mabarabara yote imeguzwa, na zaidi sana barabara ya kutoka Nanyuki kwenda Dodo kama vile mzee Kaparo amesema. Tunashukuru kwa sababu ya hizo promise ya kwamba Nanyuki Rumuruti kwenda Mutara, hiyo barabara itatengenezwa na hiyo itakuwa the greatest legacy in this county. Tunakushukuru kwa sababu ya hayo. Rais, tunakushukuru kwa sababu sisi kama vile dada yetu ameyasema, this is Laikipia time. Tunakushukuru kwa sababu miaka hiyo ingine yote tumekuwa hapa katika hii county, hatujawahi kupata rais akitutembelea mara nyingi kama vile umetutembelea. Na kwa hivyo tunakushukuru, we don't take it for granted at all. Tunakushukuru sana kwa sababu anytime you come tunapata affordable house.
Anytime you come we get other projects. Kwa hivyo tunakushukuru. Leo hii Rais, ndio niweze kukaa. Unaona vile najua kwamba wakati ulikuwa kwa hewa ukiangalia katika hii nchi na hii eneo, umeona ya kwamba sisi tumekaa hapa katika watu wa Laikipia mara nyingi kuanzia pande ile ya Laikipia West, ukikuja pande hii ukielekea pande ya Laikipia North, sisi tunajulikana sana sana kupanda mahindi, na tumeendelea na kupanda mahindi. Hata wakati kiangazi imekuwa kubwa, bado tunaendelea kupanda mahindi. Na sasa leo hii ukiangalia katika hii eneo ungeona ya kwamba hakuna mahindi, watu wetu watavuna. Na hiyo imekuwa mwaka na mwaka na miaka ya kwamba watu wanagojea mahindi mazao, lakini baadaye hakuna kitu inatoka. Kando na barabara zile Rais utatutengenezea, on behalf of these great people, the legacy tungekuomba utusaidie ni ya kwamba watu wa amani wanaishi pamoja. Rais, ukitupatia nafasi na viongozi wetu wa Laikipia, hawa wabunge na viongozi wengine, tuweze kukaa pamoja, tuwaze ni njia gani tutawezesha watu wa Laikipia wanavuna chakula hata wakati wa kiangazi kupitia maji ya kulima kutoka kwa mlima Kenya na kutoka kwa mlima Aberdare. We can have mega dams zile zinaweza kutusaidia na zaidi sana, kwa sababu kuna Crocodile Jaws Dam pande ya Laikipia North. Hizo zote zikiunganishwa pamoja na ile ya Wĩyũmĩrĩrie Dam, Tepesi Dam, Laikipia wanaweza hata kulisha hii nchi yetu. Na kwanza kama wakati huu tumesema mambo ya kwamba we are going, hatutakuwa tunabeba mayai yetu na shodo moja, ndio tunakuza makadamia na ndio tunakuza avocado as industrial crops katika hii nchi yetu ya Laikipia, na hiyo itasaidia. Na kwa hivyo mimi ningekuomba ya kwamba ukitusaidia na hiyo mambo ya maji tutashukuru na rais tutafurahi. Na kwa hivyo tunashukuru. Na sababu ya wakati nataka kuchukua hii nafasi kushukuru tena, sababu baada ya kuchukua Patrick Mariru, baada ya kuchukua Sylvia Museia, baada ya Rebecca, uliweza kutupatia kijana wengine mwetu Mheshimiwa Ndiritu Muriithi akakuwa ndiye chairman wetu wa KRA ya hayo, na tunakushukuru sana. Na hayo hapa MCAs wote wale wameweza kukuja, tafadhali simameni niweze kumtambua. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Shinga, asanti. Wafanyikazi wa serikali ya kaunti wale wako hapa, tafadhali simameni. Najua wengi wako huko nyuma, lakini hebu nione wale wako pale. Tuko na yule pale, tuko na mwingine pale, tunamshukuru, asante. Na kwa hivyo mimi nataka kukomea hapo, tukwambie rais tunakupenda na tutakuja kutembelea ndio tuongee mambo mengine ya maendeleo, na usikue na hata ukikaakaa hapa tutafurahi ile warmth, ile joto yako katika ukiwa Laikipia tunafurahia. Na kwa hivyo asanti, Mwenyezi Mungu awabariki, amtende mema, and my prayer to the family, may God give you strength, may God give you comfort and peace wakati huu wa majonzi. Asanti, asanti sana. Sasa ni jukumu yangu kukaribisha.